Kupasua mawe na kutengeneza kokoto. Wale wasiokuwa nazo waliwaajiri vibarua kupasua kokoto hizo wakitumia nyundo na tindo. Wengi wa vibarua hao walikuwa watoto na vijana wa kiume na kike waliomaliza shule. Hawakubahatika kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa karo. Kwa hivyo wakamiminika hapo ili kuzumbua riziki. Walishinda juani wakipasua mawe ilhali wenzao wakiwa masomoni wakisaka elimu. Miamba mikubwa ikapasuliwa, hata vilima vikaanza kumegwa kutokana na ulafi wa wachache. Baruti zikawaziba masikio wenyeji walioishi karibu na machimbo hayo. Wengine wakashikwa na vikohozi visivyosikia dawa. Malalamiko yao yakaambulia patupu, huku wakiambiwa wahame kutoka mahali hapo. Mazingira ya nchi yakaanza kubadilika na kuchukua sura ya kusikitisha. Mandhari ya kimaumbile yaliharibiwa na ulafi wa kupindukia. Watu hao hawakujali kuharibu rasilimali ya vizazi vijavyo. Wengine waliingia mito na vijito, huku wakibadilisha mikondo yake ili kusitiri mashamba yao makubwa. Rasilimali hii muhimu ikamilikiwa na wachache. Wananchi waliotegemea maji hayo wakasalia na mahangaiko yasiyokoma. Mtemi Lesulia angewasaidia vipi ilhali yeye mwenyewe alikuwa katika msako huo haramu? Ukosefu wa matumaini ya kuishi ulianza kuathiri mifumo ya kijamii. Asasi ya familia ikaathirika sana pale mizozano ya kifamilia ilipokithiri. Waume kwa wake wakawa makatili kiasi cha kuangamiza makinda yao. Mume akamgeukia mke na kumchinja, naye mke akafanya vivyo hivyo. Mauaji ya kifamilia yakawa matukio ya kila siku. Maadili yakahama, upendo ukatoroka kupitia dirishani, uhitaji ulipobisha mlangoni. Taasisi na mashirika ya serikali yakamilikiwa na mitandao ya wezi. Wakaiba, wakanyonga na kupokonya. Si afisa wa ngazi ya juu au tarishi. Wote wakawa katika kinyang'anyiro cha kuipoka nchi haiba yake. Hawakujali kuwa nchi walioipora ni yao wenyewe. Walijiibia vyao wenyewe. Kuna mtu akaiba mali yake mwenyewe ya kumhifadhi baadaye? Huu ndio ujinga waliokuwa nao, ujinga wa kutotambua kwamba kile walichoiba ndicho kitakachowatia kitanzi. Ajira za serikali zilitolewa kibubusa. Mchezo huu ukawa ndio jadi yao. Wakasahau ule ujadi wa zamani, ujadi uliotambua ujuzi, maarifa na taaluma ya mtu. Jadi yao sasa ikawa kufisidi pato la nchi na kufukarisha jamii. Ujadi huu ndio uliokuwa ukipigwa vita na watu wa matabaka ya nchi. Ujadi uliokuwa ukisambaratisha nchi na kuigawa katika makundi mawili hasimu, walio navyo na wasio navyo, walala heri na walala hoi. Naye Mangwasha aliyekuwa Na kuchapa kazi. Matatizo ya nyumbani yalipomsonga, hakukosa kufika kazini. Alidunduiza vijisenti vichache ambavyo alikuwa akipokea kama ujira wake, akaweza kuwasomesha wanawe. Kamwe hawa hawakulala njaa. Alifahamu pia kwamba fahari ya binadamu haitokani na kutoanguka, inatokana na kuinuka kila anapoanguka. Alielewa pia kwamba mtu asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi. Mtu kama huyo huyafumbia macho maisha, akaacha mawimbi yake yamtose huku na huko, popote pale, alimradi anaelea, hazami. Mangwasha hakutaka kuwa mmoja wa watu kama hao, hivyo akatia bidii kazini, akawa na tumaini. Alijua kwamba hakuna ndoto itakayotimia bila kujishughulisha. Wazazi wake daima walimkumbusha kuwa uzembe ni likizo ya wajinga. Johari za hekima alizopokea kutoka kwa wazazi zilimshawishi akatazamia kesho yenye heri. Aidha, alijua kwamba mwomba Mungu hachoki. Akaamini kuwa siku moja nyota yake ingeng'aa maishani. Mangwasha aliungulika moyo alipokuwa akiwaona vijana hasa wa kiume wakijikusanya kwenye viambata vya maduka. Hawakuwa na shughuli maalumu iliyowakutanisha pale ila kusukuma gumzo tu. Wengi walikuwa wamemaliza shule kidato cha nne au darasa la nane, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha ya wazazi wao, vijana hao hawakuendeleza elimu yao. Huo ukawa mwisho wao wa kudukua mabuku. Wengine walizurura tu katika baraste za mji wasijue wafanyalo. Vibaka nao walikuwa wakisubiri fujo au ghasia fulani zizuke mjini ili wapate nafasi ya kunyang'anya watu mali